Yanga
Zikiwa zimebaki siku chache kabisa kuingia kwenye dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati.
wanapotia mguu tunawaona. Sisi tarehe 19 mechi tumesha maofisa hapa wametusaidia, tumewasha.
By the way, ndio dabi bora kabisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Wanapoingia chocho yote, taarifa zinakuja, zina detect.
Tambo tayari zimekuwa ni kubwa sana.
Leo wako Mwanalumande, leo wako Mtanga, kwa hiyo
Sasa leo tuna afisa habari wa klabu Yanga ALLY Kamwe akiendelea kutamba kwa sababu wao kwenye mechi ndio watakuwa wageni katika mechi ambayo itawakutanisha Simba dhidi ya Yanga tarehe 19 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam saa 11 jioni.
joto kitu gani? Mimi nishawaambia sisi mechi hii ya tarehe 19 tunakwenda pointi ambayo ni haya mambo ya joto ya baridi na nini, hayo ni mambo ya nje ya uwanja.
Tumsikilize namna ambavyo anatamba, anasema kama wao wanajitamba basi wajue kivumbi kipo mbele yao.
Kama
Huyu ni ALLY Kamwe na hii ni YPD Sun International TV nikiripoti kutoka Dar es Salaam.
Kama taasisi akili yetu yote ipo kwenye pointi tatu. Haya tunajua mambo ya dabi, sijui joto na nini, haya ni mambo ya nje ya uwanja. Sisi kama viongozi na wachezaji tunazungumza nao kuwaelezea umuhimu wa hizi pointi tatu, hasa unapocheza na mtu ambaye unawania naye kwenye nafasi za juu. Ukiweza kumtuliza, maana yake umeweza kuhakikisha unaongeza gap. Kwa hiyo sisi tujiandae tarehe 19.
Ni mikakati ya namna gani hasa umeiandaa kuelekea katika
Nizungumze hapa mikakati yetu.
Kauli ya Ateba.
Umetumwa?
Kauli ya Ateba.
Nasemaje Ateba?
Ateba anasema anakwenda kumfunga Young Africans. Mbele ya Jobu, mbele ya Baka.
Nani huyo kasema?
Ateba.
Sawa. Haina shida.
Ali, hii mechi nyinyi ndio mpo ugenini, kwa maana kwamba Simba ndio mpo nyumbani, maandalizi kwa asilimia zaidi ya 70 anafanywa leo. Na kuelekea mechi hiyo yamekwisha anza maandalizi leo. Na ameweka wazi mipango yao. Bila shaka kwa upande wenu, mbona umeguna?
Na mipango.
Kwa sababu ndio wapo nyumbani. Wameanza kuweka wazi mipango yao kuhusu kuingia. Nikinukuu wewe kauli yako leo kusema kwamba hii dabi wao wakija na kelele hawana bahati.
Nimewasikia leo wana adabu.
Leo
Wallahi billahi. Leo nilikuwa na drive tutakuja huko. Rafiki yangu nani Sajo akawa na play baadhi ya clip. Nikasikia mtu anasema naona kucheza timu kubwa. Yanga timu kubwa, mkubwa mwenzetu leo. Leo yani leo hii ndio mnaanza kusema kwamba Yanga timu kubwa, tunacheza na wakubwa wenzetu. Sisi hatujasahau jamani. Kama tulivyoanza msimu tuendelee. Yaani asibadilishe mtu maneno. Eti saa hizi bado kwa wiki haka mtu anaanza Yanga tuwaheshimu, mheshimu nani? Wewe tuendelee vile vile tulivyoanza. So alisema si ubaya nini? Maneno mbona maneno yanabadilika? Waje, yani wasibadilishe maneno, yani wasijishtukie. Walivyokuwa wanaongea mwezi wa 7, walifikiri dabi haiji. Mwezi wa 7, wa 8, wa 9, siku ishafika. Kwa hiyo wasianze kuwa na wasiwasi, mara sijui mkubwa mwenzetu, sijui nini. Sisi tuna maneno yao yale ndio tunakwenda nayo, kwamba wale wamesema sisi watufanya kitu kibaya, ndio tunakwenda kukisubiri tarehe 19, hicho kibaya tukione. Haya masuala kwamba Yanga timu kubwa, sisi tunajua Yanga timu kubwa, asibadilishe, yaani wasianze kutatarika. Maana nimeona, nimesikia sikia leo wakubwa wenzetu sisi tena. Yanga inatisha wewe.
Ali kuelekea kwenye mchezo wao wameweka wazi kwamba ni kwamba wao wameweka wazi kuelekea mchezo huo watakuwa na punguzo kubwa la mauzo ya jezi ili watu wengi waje na jezi.
Kingine
Kwa upande wenu nyinyi, japo hampo nyumbani, Japo hampo nyumbani.
sisi jezi zimeisha.
Kuna nini ambao unaweza kuambia mashabiki wa Yanga
Mashabiki wa Yanga, mimi neno langu ni jepesi sana kwao. Sisi hatuende tarehe 19 na hizi mind. Mimi binafsi zinanikwaza sana hizi mind kwamba sijui mtu anayekuwa nyumbani anapata mapato sio na nini. Sisi Yanga kitu cha thamani zaidi kwenye timu yetu ni pointi 3. Ndio kitu cha thamani. Na hizi pointi 3 players hawezi kuzipambania kama sisi hatuko uwanjani. Yaani mimi ikinipendeza mechi yao hii wana Yanga ndo wajae kwa wingi.